Tupo live Nairobi City, angalia uone, hapa ni Nairobi CBD, tupo live Nairobi City, mambo ni live. What? Mambo ni live kabisa.
Wakenya, Wakenya, mambo yamechemka zaidi na zaidi. Kama unavyoona tuko upande wa CBD, maandamano imeshaanza. Kabla tujaendelea, usisahau kusubscribe, like, comment and share. Utakuwa umenisaidia zaidi. Tuko upande wa CBD ambapo maandamano inaendelea. Unavyoona mapolisi wamekasirika, wanarusha tear gas, wanafyatua marisasi, na ilivyosemekana na Rais Ruto kuwa hakuna vita ambayo itakuwa imetokea. Kumechacha upande wa CBD. Leo ilikuwa makumbusho waliokufa 20,000 mwaka 2024, makumbusho ilikuwa leo, lakini ya kushangaza ni kuwa waandamanaji walipokuwa wakiandamana kwa amani na imani, polisi wakaanza kufyatua risasi, kurusha tear gas, watu wanalia wakikimbia huku na huku, kila mtu anajaribu kukimbilia maisha yake. Kama unavyoona risasi. Leo ilikuwa siku ya makumbusho, si siku ya vita. Watu wanashangazwa kwa kuwa polisi wamefanya kinyume na rais alivyoahidi watu kuwa polisi watatokea, lakini hawataweza kuwaumiza ama kufanya kitu yoyote. Watakuwa wanawalinda kutokana na uvamiaji wa goons ama wakora wanaotumwa na watu kuja kuumiza na kuharibu biashara vya watu na kujifanya mojawapo waandamanaji. Na upande mwingine unavyoona waandamanaji walikuwa wanakimbia wakiimba wakisema "Ruto must go." Wanasema kuwa amekuwa akitesa wananchi, wanapigana pia ama wanapinga mambo ya finance bill ambao ulitoka siku zilizopita, siku chache zilizopita awali, na anasema kuwa wamechoka na Ruto na wanataka aweze kutoka kwa sababu aliahidi kuwa polisi hawatafanya lolote lile mbaya ama kuwaumiza, lakini wanaona amefanya kinyume na alivyosema, ama wanajiuliza au unavyoona hapo, wengine wanajiuliza kuwa Ruto alitaka watokee ili waadhibiwe, wavamiwe na polisi. Kituo hichi kinashangaza wengi. Wacha tuone vile ambavyo kunaendelea.
Mambo ni live kabisa ndani ya Nairobi CBD, tupo live Nairobi City, angalia uone, hapa ni Nairobi CBD, tupo live Nairobi City, mambo ni live. What? Mambo ni live kabisa.
Naona
Nairobi City, mambo ni live. What? Mambo ni live kabisa.
Ndio hii ya maji. Anytime from now tutakuwa tunaoga. So but hatuna towel, some of us hatuna sabuni, but anytime from now tutakuwa tunaoga. So guys, I'm excited. It's time for shower. Ndio hii ya maji. Anytime from now tutakuwa tunaoga. So but hatuna towel, some of us hatuna sabuni, but anytime from now tutakuwa tunaoga. So guys, I'm excited. It's time for shower.
Na upande mwingine walienda wakiimba na wakibeba makaratasi imeandikwa Ruto must go. Walikuwa wanaimba, wengine walikuwa wanalia, waliumwa sana, wakisema wanaumwa sana. Leo ni makumbusho ya waliokufa yani ni mashujaa au ni the young shujaas walienda, waliamua kujitolea maisha yao ili kupigania Kenya haki yao na kupigania haki ya Wakenya na kusimamisha mambo ya finance bill. Unavyoona wengine walitokwa na hasira, waliumwa wakisema kuwa Kenya hakuna aliye anaweza ama ambaye anaweza kutetea wananchi. Kila mtu ama waliopewa kiti ama wenye siasa, wanasiasa ni wasaliti sana, hakuna wa kuaminika kamwe. Acha kabla sijaendelea, kabla sijamaliza, usisahau kusubscribe, like, comment and share. Tuonane kipindi kingine.
Niko Malari bado, niko na watoto watatu, natoka 15 ya Ruto. Surely, siwezi, mwambie hapana, imetosha, enough is enough. Enough.
Serikali sasa inasema imepokea na kuruhusu maombi ya maandamano ya amani na kumbukumbu ya waathiriwa wa miaka miwili iliyopita. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen, hata hivyo, akiwaonya waandamanaji dhidi ya kuzua vurugu na kutatiza shughuli. Kwenye kikao na wanahabari jioni ya leo, Waziri Murkomen pia amewaonya wanasiasa anaosema wanawachochea vijana. Franklin Wala anatufungulia jamvi la